Hivyo maisha ni hatua kwa hatua. Unaanza hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, unakwenda, baadaye unakwenda. Kwa mfano, kwenye maisha hata ya kawaida tulikaa na baba na mama, baadaye umeanza kageto, kachumba kamoja, baadaye vyumba viwili kulingana na mali ambazo unakuwa nazo, baadaye safe container, baadaye bana na mimi nianze kutafuta kibanda changu, baadaye unaanza nimenunua kiwanja, ni hatua hizo. Baadaye bana nimeanza kuweka tofali kwenye kiwanja changu, baadaye nimeanza kuinua msingi, baadaye nimejenga tayari, nimemaliza, namshukuru Mungu. Nilianza hatua ya kwanza, hatua ya pili, nimepiga hatua. Maisha ni hatua kwa hatua. Hatua moja inapoondoka unashtuka, mbona hatua moja imekosekana? Kwa ni hatua kwa hatua. Kila kitu kinaanza hatua kwa hatua. Hatua inaleta hatua, inaenda inaenda, unafika mahala. Hata tulivyoanza bonde ya uponyaji ni hatua kwa hatua. Ukituona leo ni kama tumeanza jana, lakini miaka ya nyuma hapo, miaka kama 10 au 9 iliyopita, hatukuwa katika sura hii. Tulikuwa tuko chini ya mti na tunaabudu chini ya mti. Baadaye tumeabudu chini ya mti, baadaye yamekuja maono tena mengine, kwa nini tukae chini ya mti? Kwa nini tusijenge hapo? Tukajenga kama banda fulani. Hatua za awali zinakuwa ni kama za uchovu, lakini ndo hatua. Baadaye banda tumejenga kama banda tu fulani. Tukatafuta mtu mmoja akatushonea makuti, tukaweka makuti huku, makuti kule, makuti kule, makuti huku mbele. Hatua hiyo kaenda, tuko mle. Baadaye juu huku, kwa sababu hatuna fedha ya kununua paa ya kuweka bati, tukaweka viroba. Kuna viroba fulani hivi likawekwa hapo juu. Lile roba wakati wa mvua inapiga mpaka ndani, wakati wa jua linatustiri kimvuli kizuri. Ni hatua ile tukaenda. Tukapanda tena ile hatua, tokea tena mtu mwingine, bana tupate bati. Tukapata bati, tukapaua bati. Zilikuwa hazitoshi. Upande wa mchungaji hatukupaua, tulipaua upande wa waumini. Ikaenda ni hatua. Baadaye tukasema, bana kwani tukae kwenye milunda? Kwa nini tusitafute vyuma? Tukaanza vyuma. Umeenda ni hatua hizo. Baadaye bwana huku pembeni tuliweka makuti. Kwa nini tusiweke kwanza na nilia hapo? Tukabadilisha kuta. Bwana saizi hebu tupige hivi, ni hatua kwa hatua. Na hatua hii haifanani na hatua tuliyotoka. Hatua hii imekuwa ni hatua njema ya baraka nzuri ya kufurahisha. Hatua iliyotoka ni mbaya, japokuwa kwa wakati ule ilikuwa ni nzuri, lakini kwa sasa ni mbaya. Kamwe, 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 kamwe hatutamani kurudi kwenye ile hatua, kwa sababu tumetoka. Na tukiona tumerudi kwenye ile hatua, tunawaza imekuweje turudi kwenye hatua ya chini wakati walikuwa twende juu zaidi. Nini sababu ambayo imetusababisha turudi hatua ya chini? Kumbuka somo langu ni vizuizi, lakini najaribu ili vizuizi uelewe namna unavyoweza ukazuiliwa. Kwa hiyo nashangaa kwa mbona ile hatua haipo tena? Mbona tena tumeshuka? Kwa nini tushuke baada ya kupanda? Naanza kuwa na mashaka, nini kimetokea? Sababu ni nini? Wakati tunataka tupande twende mbele zaidi, kwa nini tunashuka? Najiuliza hapo, kuna sababu hapa, kwa nini tushuke wakati tunataka tupande? Kwa hiyo hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, unaenda hatua, hatua, hatua. Ndio hivyo hivyo. Hata Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Hata kuumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo, aliviumba hatua kwa hatua. Alianza siku ya kwanza akasema hiki, sio kana kwamba alikuwa hawezi kusema vyote mfululizo. Alikuwa anafundisha hatua kwa hatua. Siku ya kwanza akaumba hapa, siku ya pili akaenda, siku ya tatu akaenda, siku ya nne akaenda, siku ya tano akaenda, siku ya sita akaenda. Ilipofika ya saba pale akaona yale aliyoyafanya yale yamekaa pale, yamekamilika pale. Akaangalia akaona, mbona mengine yote nimeshayakamilisha yote yote yote. Akaona kila kitu kinafaa, kila kitu kimekaa kama alivyo, lakini vyote alivipeleka hatua kwa hatua.
Maisha ya mwanadamu ni hatua kwa hatua, maisha ya mimea ni hatua kwa hatua, kila kitu ni hatua kwa hatua. Inapokosekana hatua moja zaidi mbele, kuna shida. Umezaa mtoto, anaanza kukua, baada ya muda kale katoto kanakuwa, unaambia huyu mtoto bwana atembei, atambai, yuko pale pale, ni mtoto wa kumwanua tu. Tulijua bwana akifikisha miaka 2 sio wa pale, kanaanza hatua. Lakini saizi amefika miaka 2, utazani bado ni mdogo, lakini tunashangaa mtoto bwana hawezi kuongea, bado anaongea kama mtoto mdogo, lakini ni mkubwa huyu. Unajua hapo kuna hatua imefeli hapa. Na unachangamka nini? Mama mjamzito anashangaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ashtuke hapa, wa nne anaona ni kawaida, wa tano kawaida, 6, 7, 8 kawaida, 9 anaanza kutegemea, 10, miezi 10 tena anashtuka, 11, hii sio sawa, anashtuka. Kwa nini? Kuna hatua ameipitiliza. Kuna hatua ambayo anajua nikifikisha miezi 9 lazima nijifungue. Sasa mbona imepitiliza? Kwa kuna hatua. Maisha ni hatua kwa hatua. Inapokosekana hatua moja unashtuka kwamba kwa nini ishindikane? Mbona sisogei? Kuna nini kinachoendelea? Kuna nini kinachoendelea? Sasa kwenye ulimwengu wa roho vinakuweko vizuizi ambavyo vinaweza vikazuia mtu asifanikiwe. Alitakiwa afanikiwe ila akazuiliwa. Akazuiliwa asifanikiwe. Akazuiliwa asifanikiwe. Wachawi wanaweza wakazuia maisha ya mtu asipige hatua. Na kama hujawashughulikia unashangaa upige hatua. Ndio maana kuna watu wako pale pale, miaka nenda rudi, wako pale pale, asogei, yuko pale pale. Mwambie jirani yako usoni, mwambie ilivyokuwa mwaka jana na mwaka huu vipi? Upo sawa au saizi umepanda kidogo? Mshike mkono mwambie mwaka jana na sasa iko sawa au saizi umeshuka kidogo? Anasemaje? Anasemaje? Amepanda kidogo. Anasemaje? Amepanda kidogo. Mshike mkono mwambie mwaka jana na mwaka huu vipi? Mwaka huu umeongezeka au umeshuka? Anasemaje? Ameongezeka. Sawa, amepiga hatua. Basi wewe una shida na maombi ya hatua. Kama mwaka jana na mwaka huu angalau umeongezeka, basi hongera, ina maana hatua zako hazijafungwa. Lakini kuna mtu ambaye unashangaa mwaka jana, yani ni afadhali mwaka jana, leo nimeshuka zaidi. Unasema kuna issue hii sikuwepo nayo, mimi nilikuwa ni wa pale. Ukijiona ulikuwa ni wa juu alafu ghafla umeshuka, kuna shida. Kwa nini nimeshuka wakati mimi ni wa pale? Kwa hiyo hii shida, kwa nini nishuke wakati mimi ni wa pale? Mungu alishaniweka juu, sasa kwa nini niwe chini tena? Na Mungu Biblia inasema akikuinua amekuinua. Kwa nini sasa nimeinuliwa alafu tena ghafla nashuka? Nazima inakuwa kwa nini gani? Ina maana kuna hatua imekosekana. Na kama kuna hatua imekosekana, ina maana kwenye ulimwengu wa roho wako wanaozuia hatua. Ndio hawa sasa ukidili nao, ukiwashambulia wanaozuia hatua, utajiona hatua zilizosimama kwenye maisha yako zitakuwa zimefunguka. Mungu akusaidie, kizuizi chochote kilicho mbele ya maisha yako kiondoke katika jina la Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu, yoyote anayezuia hatua zangu, achia hatua zangu. Leo tunataka tudili na anayezuia hatua zako. Kuna mahala ungekuwa lakini wamekuzuia. Kuna namna ambavyo ungekuwa lakini wamekuzuia. Wiki hii mpaka Jumapili, aliyezuiliwa lazima aende kwenye kusudi lake. Lazima awe yule ambaye Mungu amempangia. Sema kwa jina la Yesu, yoyote anayenizuia, anayezuia hatua zangu, anayezuia hatua zangu, hatua za maisha, hatua za kiafya, hatua yoyote kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, wewe unayezuia, ninakushambulia kwa jina la Yesu. Naifungua hatua kwenye maisha yangu. Kila roho ya upinzani inayonishambulia, inayozuia kila ninapopiga hatua, leo naifungua hatua. Sema hatua yangu funguka kwa jina la Yesu. Sema amen.
Kwa hiyo kuna mtu unakuta umezuiliwa hatua zako. Kitabu kile cha Zakaria ile sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Zakaria ile sura ya 3 mstari ule wa kwanza.
Imeandikwa.
Nikuoneshe hapo.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
Kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
na shetani amesimama mkono wake wa kuume
na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
ili kushindana naye.
Anaona maono, anasema nikaona Yoshua, alafu nikamwona shetani amesimama mkono wa kuume. Mkono wa kuume ina maana mkono wenye nguvu. Au tunaposema mkono wa kuume, amesimama mkono wa kuume, ina maana amesimama eneo la nguvu ya mtu huyo. Kisha nikaona malaika. Nilipomwona malaika pia naona na shetani amesimama mkono wa kuume akishindana. Kazi ya shetani kwenye ulimwengu wa roho, anashindana. Kuna watu ambao shetani anashindana na wao, aruhusu kabisa wapige hatua, aruhusu kabisa wasogee. Anasema shetani anashindana naye, kakaa mkono wa kuume, mkono wenye nguvu. Kuna mahali ambapo pana nguvu ya wewe kuinuka, shetani amesimama hapo, anashindana na hapo. Mwingine eneo lake lenye nguvu ni biashara, mwingine eneo lake lenye nguvu ni ndoa, mwingine eneo lake lenye nguvu ni mahusiano, mwingine eneo lake lenye nguvu ni miradi, biashara anazofanya, mwingine eneo lake lenye nguvu. Kila mtu ana eneo lake lenye nguvu. Mwingine eneo lake lenye nguvu ni kibali. Kibali kinampa nafasi, lakini kwenye kile kibali au kwenye eneo lile lenye nguvu, yamkini kibali, kuna shetani anayeshindana na hilo eneo, kwamba huyu hataki kupata kibali, huyu hataki kufanikiwa, huyu hataki kuolewa, huyu hataki kuoa, huyu hataki kupenya. Shetani amekaa kwenye eneo lako lenye nguvu, na kama ukimwacha yeye anashindana na wewe. Ina maana kila unapopiga hatua anashindana na wewe. Kazi ya shetani kushindana, kwamba anang'ang'ana akurudishe. Ndio maana kuna watu kila unapopambana kupiga hatua wanashangaa unashuka. Ukijaribu hapo upige hatua fulani wanashangaa unashuka. Kila ambacho unajaribu kikusaidie kupiga hatua kuwa mtu wa namna fulani. Safari ni miliki biashara, safari nataka kumiliki flame, safari nataka nimiliki kitu fulani. Kile ambacho nataka kukimiliki, shetani anakisimamia kile, anasimama kwenye lile eneo lenye nguvu ambalo linakusaidia kumiliki, anashindana na wewe. Leo kila ibilisi mchafu anayeshindana na wewe, leo tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho chafu ambaye inashindana na wewe, leo tunaishinda kwa damu ya mwana kondoo. Maana maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Leo tunashinda kila roho chafu, haitashindana na wewe. Sema namshinda anayeshindana na mimi kwenye eneo lolote la maisha yangu. Umeelewa hapo? Kwa kuna anayeshindana, ukitaka kupiga hatua unashindwa, ukitaka kusogea unashindwa. Kuna mambo ukitaka kuyaendea kuna upinzani mkubwa. Mimi nikitaka kufanya hivi nakutana na upinzani, nikitaka kufanya hivi na upinzani, kila nikitaka kuinuka upinzani. Najaribu angalau nikope mkopo ili angalau mkopo huu unisaidie. Kinachotokea ule mkopo hata ulipopotelea sielewi, ni upinzani. Maisha yangu yamejaa upinzani. Nikitaka kujenga kuna upinzani, nikitaka kumiliki kuna upinzani. Ina maana kwenye ulimwengu wa roho yuko anayeshindana na wewe. Biblia inasema hivi, yuko azuiaye mpaka atakapoondolewa. Leo tunamuondoa anayezuia ili hatua zianze sasa. Anayesema mimi napokea neema hiyo, leo tunamuondoa anayezuia ili hatua ya kibiashara, hatua ya kazi, hatua ya ndoa, hatua ya mambo yako yaanze kupiga hatua. Sema napiga hatua moja zaidi. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie yuko azuiaye hata atakapoondolewa. Mwangalie tena usoni, mwambie liko lizuialo hata litakapoondolewa. Mwangalie tena usoni, mwambie liko lizuialo. Mwambie unatamani kwenda, liko linalozuia. Yuko anayezuia, anayekuwekea alama mbaya, anayekuwekea sura mbaya, anayekuondolea kibali, Anayejua utapenya anakuwekea ubaya. Leo tunaongoa ubaya, hautapandwa juu yako. Kwa dakika chache tu tushambulie ulimwengu wa roho na nafasi yako iachiliwe, na kila mmoja aingie kwenye nafasi yake kwa jina la Yesu. Sema nakataa kuzuiliwa. Unanielewa eh? Kwa kuna watu ambao wamezuiliwa. Tusome hilo andiko, liko lizuialo.
Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari ule wa 7. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye.
Lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Sasa hata atakapoondolewa.
Kuna jambo linatakiwa litokee, lakini yuko anayezuia mpaka huyo anayezuia akiondolewa, ina maana linapenya. Kuna mambo hayaji kwako mwaheko, yamkini unazuiliwa. Unapambana we, panakataa. Unajitahidi we, panakataa. Upinzani, unajikuta ni mtu ambaye una upinzani sana kwenye eneo la kuinuka. Yaani unashambuliwa vibaya mno kila unapojitahidi uinuke kimafanikio, uinuke kiuchumi, uinuke kwenye eneo fulani, ujenge, ufanye hivi, uinue kiwanja, ni upinzani. Pamoja na kwamba umepewa neno la mwaka jema, lakini bado walinzi ni wakali mno. Mwambie jirani yako sio, mwambie mwaka huu ni mwaka wa malango yako yameamuliwa kuwa wazi. Lakini mheshimiwa, bado hakuna kinachokuja ya vyote. Walio wema hawasogei, wote wanaokujia wewe ni wa hasara. Nyota yako ing'ae, mwangaza wa kuzuka kwako ung'ae. Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imekuzukia. Anayenielewa, pokea nuru ya Bwana ikuzukie. Nuru ya Bwana izukie maisha yako. Anayesema amina, mwangaza wa Bwana uzuke kwenye maisha yako. Nuru ya Bwana inapozuka kwenye maisha yako, hata waliokukataa wanakukubali, waliokudharau wanakukubali. Pokea nuru ya Bwana juu yako, na kila vizuizi visetwe kwa jina la Yesu, viangamizwe kwa damu ya Yesu. Sema nang'oa vizuizi kwa jina la Yesu. Kuna anayetakiwa aondolewe ili upenye. Kama yupo upenyi, upenyi, kwa sababu kuna vitu vinazuia. Anazuiliwa huyu, hamna kufanikiwa. Anazuiliwa huyu, huyu hamna hata kuletewa mtu wa kumpa mtaji, haipo hiyo. Anazuiliwa huyu, akitaka kumiliki yatokee matukio au matatizo. Anazuiliwa huyu, kila anapotaka kufanikiwa linatokea changamoto fulani ili ya kumzuia tu asifanikiwe. Anazuiliwa huyu, kila akitaka kuinuka kuna mambo yanajitokeza. Yuko azuiaye hata atakapoondolewa. Akiondolewa yule anayezuia, mambo yanakwenda kama yanavyotakiwa kwenda. Wiki hii tunataka tudili na anayezuia. Kuna mtu yamkini huko mahali hapa, kuna mahala umekwama, na umekwama kweli kweli. Unajitahidi angalau, unajitahidi, unatumia kila mbinu. Ndio maana kuna watu wanatumia mpaka mbinu za mkopo zinagoma. Kwa sababu amezuiliwa yani. Anajaribu niende labda kwa muhindi, niende si labda kausha damu. Yaani yote hiyo ni kutafuta kupenya. Kwa sababu anazuiliwa. Labda saizi bana nimtafute mtu fulani labda nisaidie. Labda jamani saizi labda niombeombe labda kwa ndugu zangu waliofanikiwa mbele. Anazuiliwa. Hata wale ndugu ambao wangemsaidia kupenya nao pia wamezuiliwa kumsaidia kupenya. Leo tunatangaza mashariki iwe wazi kwa ajili yako, magharibi iwe wazi kwa ajili yako, kaskazini iwe wazi kwa ajili yako, na kusini nayo iwe wazi kwa ajili yako. Pande zote nne ziwe wazi kwa ajili ya maisha yako. Anayenielewa aseme amina. Iwe wazi. Sema naweka wazi malango ya kila mahala yawe wazi kwa ajili ya kuleta baraka. Yawe wazi kwa ajili ya nini? Ya kuleta baraka. Unanielewa? Kwa kuna namna unaweza kuzuiliwa. Nimekuonesha lile andiko la Zakaria. Shetani amekaa mkono wa kuume. Mkono wa kuume ina maana eneo lenye nguvu. Kuna mtu uko hapa, eneo lako lenye nguvu yamkini biashara, lakini lile eneo lenye nguvu shetani analizuia. Kuna biashara anakuondolea kabisa, hata kiu ya biashara usikii tena kama unaweza ukafanya. Mwingine eneo lake lenye nguvu, eneo lake lenye nguvu, kuna eneo mwingine ni eneo la ndoa. Shetani anazuia, anajua. Shetani kwa nini anazuia eneo lenye nguvu? Anajua kwamba huyu atainukia hapa, huyu baraka yake haiko peke yake, baraka yake Iko akiwa ndani ya ndoa. Huyu mwingine baraka yake iko sehemu fulani, akisubutu tu hapa ndo penye baraka yake. Kuna mwingine baraka yake, kila mtu ana eneo lenye nguvu ambalo linaweza likayafanya maisha yake yakainuka, lakini shetani hataki lile eneo lenye nguvu liwe salama. Anapambana na eneo lako lenye nguvu. Shetani akawa anashindana na huyu mtu, anapambana naye, kasimama mkono wenye nguvu, mkono wa kuume, anapambana naye, hakuna kwenda. Leo yule anayesimama kwenye eneo la kibiashara, leo tunamng'oa kwenye hilo eneo, ungesema amina. Leo tunapiga kuanzia sasa ili aachie eneo hilo. Na ninatangaza jioni ya leo, ukiomba kisawasawa, aliyekaa kwenye eneo lenye nguvu atasambaratika, na utajiona unainuka tena, unafanikiwa tena, unapata tena, unainuliwa tena, na baraka za Bwana zinashamiri maisha yako. Anayenielewa na anayenisikiliza mahali popote, sema napenya kwa jina la Yesu. Sema tena napenya kwa damu ya Yesu. Sema ewe joka, achia eneo langu lenye nguvu. Unanielewa? Kama amedhibiti kwenye eneo la ndoa, penya kuanzia sasa, penya mpaka kwenye ndoa. Kama amezuia kwenye eneo la kibiashara, penya mpaka kwenye biashara. Kama amezuia kwenye eneo la kazi, penya mpaka kwenye kazi. Kama amezuia kwenye eneo la uzazi, anajua baraka ya mtu huyu iko kwenye uzao wake, amelizuia eneo la uzazi, leo penya mpaka kwenye uzazi wako. Kama amezuia, anajua baraka ya mtu huyu atakaposafiri akaenda nchi fulani, amezuia, leo tunatangaza penya mpaka kwenye nchi hiyo. Yoyote anayenisikiliza mahala popote, ikiwa nyumbani kwako, ninasema penya pale pale ulipo, nenda kwenye hatima yako, nenda kwenye kusudi lako. Yule anayekuzuia, anayekupinga, leo natupa nguvu ya Mungu hapo hapo ulipo, iende kukusaidia na kukusapoti ili upenye. Sema napenya, sema tena napenya, sema tena napenya. Sema anayenizuia ninaangusha ukuta, ninapenya. Sema kwa ujasiri wote, sema napenya, penya. Ushindi wa Mkristo uko katika ukiri. Na ushindi wa Mkristo uko katika mambo haya. La kwanza uko katika ukiri, la pili uko katika imani. Kwa sababu hii, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini kwa moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu, nini kinatokea? Umeokoka. Kwa maana mtu kwa kinywa mtu ukiri, na kwa moyo mtu uamini hata kupata wokovu. Msingi wa ushindi wako wewe uko katika vitu viwili. Cha kwanza kabisa ukiri. Ndio maana jifunze kuongea. Hata ninavyokuongelesha ongea. Hapo unapoongea ndivyo unavyokiri. Hata kama uliingia na magonjwa yatachakaa hata kabla hujaombewa, yatatoweka hata kabla hujaombewa, kwa sababu msingi wako ni kukiri na kuamini. Hii imani, namna ninavyokufundisha, na itengeneza mifupa ya imani yako na ujasiri wako uliopotea uongezeke ndani yako, ili usimame hima hima, umkabili adui yako, umfuate mpaka kwenye kambi lile Kibololoni, kwenye kambi lile Uchagani, kwenye kambi lile kule Ubeneni, kwenye kambi lile, kwenye kambi lile kule kwenye mkoa kule, wanamfuata leo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo ninapasua pasua. Nani anayepasua? Mimi napasua. Kwani unapasua? Wewe ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Sema kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa anayenizuia kupenya, leo natangaza vita, nataka kupenya. Umeelewa sasa? Unapokiri hiyo neema inaingia sasa, uwezesho unaingia sasa. Kama ukikiri wokovu unakuja, kama ukiamini wokovu unakuja. Sasa wewe unaamini, ndio maana uko mahali hapa. Sasa kinachofuata ni kukiri. Wanapokiri tayari ukombozi unakuja. Na mimi natangaza, wewe unayenisikiliza na wewe uliyeko hapa, pale unapokiri neema ya Bwana inatembea kwako. Pale unapokiri nguvu ya Mungu inatembea kwako. Sema kwa damu ya Yesu, kila anayenizuia namsambaratisha. Unanielewa sasa? Kwa wenzetu washirikina wanaita unanuia au wanaita manuizo.
Sisi kwetu tunaita nini? Ukiri. Wao wanaita nini? Manuizo. Sisi tunaita ukiri. Sisi hapa tunafanya tendo la nini? La kukiri. Wao wananuia. Amenuiza pale. Amenuia. Kwa nini anaitwa manuizo? Kwa sababu ndani yake ana punje na uwezo na sapoti ya kishetani. Unaitwa ukiri kwa sababu ndani yake kuna neema katika uwezo wa ulimi wako, na unatengeneza mahusiano zaidi kati yako na Mungu. Kuna anayenielewa hapo? Sema amen. Sasa unapokuwa unakiri sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi, neema ya Mungu inazidi. Unapokiri katika jina la Yesu, nainuka, nainuka, nainuka. Haya maneno yana nguvu kuliko kuinuka kwenyewe. Ukiri wako una nguvu kuliko kuinuka kwenyewe. Yale unayokiri yana nguvu vibaya mno kuliko hata vile unavyofikiri, kwa sababu maneno yanakusaidia ushibe na maneno yanaruhusu mauti. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wako, kwamba kumbe kwenye ulimi kuna mauti na kuna uzima. Nini wewe unakiri? Nakiri uzima. Ina maana mauti saa hiyo inafanya nini? Inakataliwa, inaondoka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Usome maandiko haya.
Mithali 18 mstari wa 21. Mauti na uzima.
Mauti na uzima Huwa katika uwezo wa ulimi.
huwa katika uwezo wa ulimi. Na wao waupendao.
Na wao waupendao Watakula matunda yake.
watakula matunda yake.
Matunda yako ya aina ngapi? Ya aina mbili. Kuna tunda baya na tunda zuri. Sasa unautumiaje ulimi ili ule tunda? Ukiutumia kwa ubaya utakula tunda la ubaya. Ukiutumia kwa uzuri utakula tunda la uzuri. Ndio maana amesema na wale waupendao watakula matunda yake. Yaani kuna matunda mabaya na mazuri, lakini nini unatumia? Unautumia vipi ulimi wako? Unaupenda vipi katika kuutumia ili uzalishe nini? Sasa unapokiri, unaposema katika jina la Yesu naondoa anayenizuia, lile neno lina nguvu sana. Nakumbuka siku moja, nakumbuka sana huyo mama, napenda hata kutoa na ushuhuda wake. Ilikuwa ni hapo katikati hapo, mimi natembea, ilikuwa ni kuondoa vizuizi, semina ya kuondoa vizuizi. Nikawa naomba, naomba, napiga vizuizi, kila mmoja omba, omba, shambulia vizuizi, kila mtu anaomba, vunja vizuizi, shambulia. Baadaye wakati natembea, nikawa napita huko natembea, nikamwona mama ni mjamzito, nikamsogelea, nikashika mkono, vunja vizuizi, naye anaomba, vunja vizuizi. Baadaye nikapiga hatua kumwacha, sasa nasogea, napiga hatua moja, nikasogea mpaka hapa mbele. Nasikia anapiga kelele, Mama Kevi, chupa imepasuka. Chupa tena? Nashtuka sasa, chupa gani imepasuka? Chupa ya kiroho. Kumbe alizuiliwa asizae, aje kuzaa kwa operation. Sasa Mama Kevi, kwa sababu sasa watu wazima sasa wakasogea hapo wakaelewa nini huyu, tayari nataka kujifungua. Ikabidi sasa nirudi nyuma. Nikasema katika jina la Yesu, maneno, katika jina la Yesu ninaagiza ukifika hospitali tu ndio ujifungue. Saizi uchungu usimame kidogo mpaka ufike hospitali. Akabebwa. Pakiwa hapo huyo kimbizwa hospitali za Kiembe. Sasa mimi kumbe nilikosea maneno hayo. Umeona? Nilisema akifika hospitali, na kweli alipofika tu hospitali getini mtoto chororo. Kumbe nitakuwa niseme katika jina la Yesu, ukifika hospitali ukipewa kitanda jifungue. Mimi nilisema ukifika tu hospitali, malaika wako, malaika wema wanaoyasikiliza maneno yako kwa ajili ya kuyatimiza, na wako malaika wa hofu ambao nao wanasikiliza maneno yako kwa ajili ya kuyatimiza katika uovu. Kwa maneno yana nguvu sana. Hata mimi saa hizi sitakupa dawa, sitakupa maji, sitakupa chochote. Nitakachokuja kwako na kusogelea tu nakwambia katika jina la Yesu. Ni maneno. Lakini yale maneno ambayo nitakayosema yanaenda yanakutoa kwenye msiba wako, yanakuingiza kwenye amani yako. Ni maneno. Kwa hiyo jifunze katika kukiri, usikae tu kiasala, kiri. Umeelewa? Usikae tu namna kiri kwamba navunja ukuta, Yamkini kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu una macho ya mwilini, huoni yale macho ya rohoni, huoni huo ukuta unaovunja, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanashaelewa, hata kama we huoni, wameshaelewa kwamba huyu mtu anavunja vitu fulani. Sema kwa damu ya Yesu. Vile unavyomaanisha sasa kusema tu kwa damu ya Yesu, kwenye ulimwengu wa roho tayari mashetani wanaanza kukimbia na kuachia miliki yako. Vile tu unavyoomba katika jina la Yesu, ukaweka tu kabisa mkazo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nabomoa ukuta wa umaskini ambao ananizuia, yule anayenizuia nabomoa. Ukisema yule anayenizuia, ina maana kama kuna mtu alichukua nywele, kama kuna mtu alifunga fundo, kama kuna mtu alichota nyayo, kama kuna mtu alikwenda kwa mganga, kama kuna mtu alichukua picha yako, kama kuna mtu alishakulani, ukisema tu yule aliyenizuia, ina maana kama kuna mtu yeyote anayehusika kukuzuia, saa hiyo hiyo bakora ya Roho Mtakatifu inamfuata, inatandika huyo mtu, inafungua pale alipokuzuia. Umenielewa sasa? Maneno yana nguvu yaliyochanganyikana na imani. Wana wa Israeli wakaizunguka Yeriko. Mungu akawaambia, mtakapofika mara ile ya saba mtainua pembe zenu kama ishara ya ushindi, mtapiga kelele, kuta itaanguka. Wakaenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, wakapiga kelele na pembe zao. Piga kelele, pembe ilikuwa ni kama tarumbeta. Piga kelele. Ile kelele walivyoipiga, ukuta ambao ingetumika chuma la kugonga ili upasuke, au nyundo ya kugonga ili ipasuke, au sululu. Ile kuta hakuna sululu, hakuna nondo, hakuna nyundo. Ule ukuta ulianguka kwa imani waliokuwa nayo na kwa kelele walizopiga. Na wewe ule ukuta kwenye ulimwengu wa roho uanguke kwa imani ulionayo na kwa kelele utakazozipiga, kwamba nabomoa ukuta. Sema tena, nabomoa ukuta niliowekewa kwa jina la Yesu. Umeelewa sasa? Vile unavyokiri ndio ushindi wenyewe. Vile unavyokiri ndio ushindi wenyewe. Mimi alikuja mama mmoja hapa hazai. Nikamwambia uzai? Kwa sizai. Nikamwambia mimi nakuombea utazaa. Nampa dawa, Nampa mbegu, kunywa mbegu hizi au dawa hii, alafu itafanya mayesu yapevuke, alafu baadaye upate. Natamka maneno. Nasema katika maneno, katika jina la Yesu. Ewe tumbo ambalo halijawahi tunga, tunga sasa. Ewe tumbo ambalo limezuiliwa lisipokee mtoto, pokea sasa. Maneno yana nguvu sana. Yale unayokiri na uku na imani yanaleta matukio. Kweli yule mama baada ya muda azai, na ana muda mrefu yuko ndani ya ndoa yake azai. Baada ya kusema hayo maneno tu, nikakaa siku niko tu hapa napita na mshangaa ananishika, mchungaji. Naambia yeye, mchungaji, mimi nimetoka hospitali leo. Yaani na furaha ya ajabu. Nini kimetokea? Anasema mchungaji, nilipotoka hospitali nimepima, nimejikuta mimi ni mjamzito. Maana nilikuwa nasikia hali yangu iko vibaya vibaya, sielewi elewi, nikaenda kupima, nimejikuta mimi ni mjamzito. Yaani mchungaji, yani baba, yani kwa kweli sio nimfanyie nini Mungu. Ukiuliza huo ujauzito ni maneno. Sema tu neno, kijakazi wangu atakuwa mzima. Mpaka Yesu akasema, tangu nianze kutembea kuponya watu sijawahi ona imani kama ya mtu kama huyu. Yesu anapenda imani ya namna hiyo ya kusema tu Mungu, tuma tu neno lako, maana ulituma neno lake waokoa katika maangamizi yao. Neno la Bwana lije juu yako likuokoe katika kila maangamizi. Sema kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila anayenizuia leo moto ushuke ukuteketeze. Hayo unayosema ni kama unacheza, lakini kwenye ulimwengu wa roho yana nguvu ya ajabu. Unanielewa? Yana nguvu kuliko hata vile unavyofikiria. Yana nguvu ya ajabu. Unaona, mimi kuna wakati nakaa huku naanza kuomba, nasema kwa jina la Yesu, Na ajili ya moto ni mama au ni mbaba amejikalia vizuri, yuko vizuri, ni mama fulani amejilemba vizuri, ameweka na wigi lake, yuko vizuri, smart kabisa. Lakini naanza kwa jina la Yesu, ambapo eti kwa jina la Yesu mama mtu mzima aanguke, mbaba aanguke, binti mzuri kabisa kabisa aanguke, kijana mzuri kabisa aanguke, eti kwa jina la Yesu, eti kwa jina la Yesu alafu aanguke. Nini kinachotokea? Ni lile neno, alafu ndani yake lina imani, linalazimisha kila nguvu ya giza iliyojificha iumbuke. Umeona sasa? Ni lile neno ambalo ndani yake lina mtu mwenye imani. Anapolisema, Mungu anachofanya, wewe tayari umeshaiandaa imani na tayari unakiri. Mungu anachofanya, analeta manguvu yake sasa, anavuvia katika hayo mambo mawili, anavuvia katika maneno yako, anavuvia katika ile imani uliyokuwa nayo, analeta baadaye kinachozaliwa ni bomu la nyuklia ya kiroho linashambulia adui kwenye marango ya maisha yako. Anayenielewa aseme amina. Sema na wasambaratisha wanaozuia mambo yangu. Unaona unavyosema hivyo, sema kwa damu ya Yesu, wanaozuia nisipenye leo sambaratika. Sasa ukiomba hivyo na kwa mamlaka, neema ya Mungu inashuka ndani yako. Yesu akauona mtini, akauangalia ule mtini, akaona mtini umechakaa kijani kichafu, kijani kimechakaa, kijani kijani kabisa, unapendeza kwa macho. Akausogelea ule mtini. Alipofika kwenye ule mtini, ili aone kama kuna tini pale kwenye ule mtini, akaukuta mtini umekaa tu, halafu una kijani kizuri, akijua kwa ustawi huu kuna matunda, akakuta hakuna matunda. Yesu akauambia mtini, tangu leo mtu asile matunda kwako. Alafu alipouambia akaondoka zake. Biblia inasema siku ya kesho yake wanafunzi wake wakapita pale, wakaukuta ule mtini umenyauka tangu shinani mpaka matawi, yani tangu kwenye mizizi mpaka kwenye matawi, ule mtini umenyauka. Wanafunzi wake wakaanza kuangalia, wakakumbuka habari ya kunyauka kwa mtini ni kwamba jana Yesu alipita, aliuambia kama mti unaweza ukanyauka kwa maneno, adui yako anaweza akawa majivu kwa maneno utakayoyasema. Anayenielewa sema amen. Yeah! Jirani yako sio nimwambie hujayaamini maneno yako. Ukiyaamini hakuna kinachoshindikana. Mshike sana mkono mwambie hujayaamini maneno yako. Sema tena, ukiyaamini hakuna kinachoshindikana. Wakaona wewe mtini umenyauka tangu shinani mpaka matawi, wakakumbuka kwa habari yake, wakasema kunyauka kwa huu mtini ni yale maneno ambayo Yesu alienda na shoka? Hapana. Alienda na chepe? Hapana. Alienda na chumvi haumwagie mtini ule nyauke? Hapana. Alienda na nini? Yeye aliuambia. Leo tuliambie tatizo lako. Wanafunzi wa Yesu wakarudi wakamwambia, Mwalimu, ule mtini uliouambia jana, ule ulioulani jana, umenyauka tangu shinani mpaka matawi. Yesu akawaangalia akamwambia, muaminini Mungu, na yoyote angelikuwa tu na imani ana uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, nao mlima ukalitii. Huu mlima alete bread auambie. Na mimi nasema leo tuiambie ziki yako, leo tuambie ugonjwa wako, leo tuiambie maradhi iliyo kwenye maisha yako. Anayenielewa sema naiambia, naiambia, ng'oka ukajitose baharini. Anasema unagoma, anakataa, anasema nao unafanya nini? Unatii. Yoyote mwenye imani lolote linatii mbele yake. Nasema lolote la kwako litii mbele yako, kazi itii mbele yako, ndoa itii mbele yako, unalohitaji litii mbele yako. Sema naagiza yote yatii ninachotaka. Tatizo wewe usomi neno, ndio maana una nguvu nalo. Ambaye yeyote mwenye imani tu akiwa sio tu mtini, hata mlima. Yesu anaambia wanafunzi wake sio tu mti, hata mlima. Anasema yoyote tu angelikuwa hapa na imani, hawambii tu mtini, anaweza akauambia hata mlima, ng'oka ukajitose baharini, na ule mlima ukatii.
Kule mlima ukasema sawa, naenda baharini kwa neno lako. Kwa nini mlima unaweza ukaelewa? Kwa nini mtini ulielewa? Kwa sababu vyote unavyoviona viliumbwa kwa neno la Bwana. Mungu aliviambia iwe, ikawa. Kwa vinaelewa asili yao. Nasema tena, vinaelewa asili yao. Nasema tena, vinaelewa asili yao, kwa sababu vyote vimetokana kwa neno la Bwana. Na wewe ndio unaye Bwana ndani yako, sio mimi ninaishi, bali Kristo yuko hai ndani yangu. Kama Kristo yuko hai ndani yako, amrisha. Huyu ni mtu wa namna gani? Hata pepo na bahari vinamtii. Hawa walishangaa kwa sababu hawakujua Yesu kumbe alirudi kwenye kodi yake, kwamba asili yetu ni kuumba. Hii bahari kwa neno la Bwana ilikuwa, huu upepo kwa neno la Bwana ilikuwa, na mimi ni Bwana. Akauongeresha bahari, akaongeresha na upepo. Na mimi nasema hivi, sikiliza mwana wa Mungu zaidi, hili lolote unalotaka liwe kama unavyotaka. Sema kwa damu ya Yesu ninakamata kila maeneo na yafanya kuwa mateka kwa damu ya Yesu. Sema amen. Unaamini ulichosema? Unaamini ulichokiri? Anayeamini aseme amen kubwa. Mimi nakwambia, acha mchezo na mtu mwenye imani na mtu anayeomba. Mtu mwenye imani na muombaji ni watu hatari sana. Maana muombaji ni mtu anayeumba. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nafungua ukuta, anaumba huyo. Afu nafungua ukuta, afu lina imani, linasema tayari umefunguka. Likisema tu nafungua ukuta, kinachofuata tayari umefunguka kwa jina la Yesu. Na bonda, kinachofuata tayari wamebondwa. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakwenda. Kinachofuata tayari niko Kwilili, tayari nimeshafika katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Na wakamata sasa, na wakusanya. Kinachofuata wamekusanywa, anaamini wamekusanywa katika maana neno lile analolisema yule mwenye imani wala asione shaka moyoni mwake kwa kile anachokisema. Aminini yale myasemayo tayari yamekwisha tokea na yamekuwa yenu. Yesu anawaambia aminini yale mlioyasema yanakuwa hayo, alafu tena hayo hayawi ya kule, yanakuwa ya kwenu. Yaani anaishi kama mnavyotaka, yanakuwa mali yenu. Ukisema inakuwa. Leo useme katika jina la Yesu na kwenda kinyume na yule aliyenizuia, ikiwa ni mizimu ya ukoo iliyonizuia, ikiwa ni mtu tu amenizuia, ninavuka sasa, ninaenda ng'ambo nyingine katika jina la Yesu. Ninavuka, navuka, navuka, nafyeka vizuizi. Alafu baada ya maombi hayo, amini umefyeka, vimeondoka. Unanielewa? Kuna mtu ananielewa? Naamini kwa kupiga kwako makofi hujashika shavu, umenielewa. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Yesu. Wewe utakuwa umenielewa wewe. Sema, Baba wa mbinguni, kila anayenizuia leo iwe mwisho wake. Amen. Unaelewa mwana wa Mungu? Tuko pamoja. Kwa hiyo unaweza ukazuiliwa sasa. Ukiri wako ndo ushindi katika yule aliye, ukiri wako ni ushindi mkubwa juu ya maisha yako na kumdhuru yule anayekuzuia. Kianza tu katika jina la Yesu anayezuia, na penya, na penya. Na kuna wakati mwingine tambulisha asili yako, jasusi la mbinguni. Tambulisha asili yako, mwana wa Mungu duniani anaongea. Tambulisha asili yako, mtu wa miliki ya Mungu huyo hapo, kuhani uzao mteule huyo hapo anaongea, mmiliki anaongea, mbeba siri za Mungu anaongea duniani. Hayo yote ni ya kwako. Uwakili, mbeba siri za Mungu anaongea. Ukijenga hivyo umeshinda sana. Sema amen. Sasa shetani anaweza akazuia mtu, lakini nguvu ya Mungu inaweza ikamshindia aliyezuiliwa akapenya. Hata kama shetani anaweza akazuia mtu, nguvu ya Mungu tulionayo inaweza ikatusaidia pale tulipozuiliwa tukapenya.
Ni maisha, usikubali kuwa pale pale. Maisha ni hatua kwa hatua, na kamwe usikubali kabisa kurudi chini. Na kutokukubali kwako ni kuchukua hatua ya maombi. Hatua ya maombi, ukisema nataka niombe sasa, kwani niko pale pale? Hatua ya maombi inatusaidia pale tulipokwama, Mungu aingilie kati atutetee. Ukimwona mtu anaomba ni kwamba amekwama, anataka sasa kwenda. Kwa mfano, Esther walipotangaziwa Wayahudi wote wanatakiwa wanyongwe, na Esther alikuwa miongoni mwa Wayahudi. Alipoletewa taarifa kwamba tunatakiwa wote tunyongwe, tusaidie, Esther alichowaambia, akaambia ombeni pamoja nami tufunge siku 3 ili lililo gumu liwe jepesi, alafu na mimi nitakwenda kinyume cha taratibu kwa mfalme. Hata kama wengine wakienda huwa wanakwama, mimi safari kwa sababu mmeniombea sitakwama. Maombi husaidia kuweka wepesi kule uendako. Maombi husaidia kuweka dira kule uendako. Kwa unapoanza kuomba katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, walionizuia kwenye ulimwengu wa roho, amenizuia nisifanikiwe, amenizuia nisipenye, amenizuia ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kwa nini unaomba kwa namna hii? Kwa nini tu usiombe katika jina la Yesu na kwenda kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu? Hivi utapiga miayo mingi. Hivi inaonyesha kwamba bado huko serious. Lakini ukianza tu katika jina la Yesu kwa damu ya mwana, hata upepo ukipita unauacha upite, kwa sababu tayari uko serious kwenye hicho ambacho unakifanya. Katika Yesu hapo unaonesha bidii. Katika jina la Yesu, anayenizuia nisiinuke, na amuru kuanzia sasa, achia, pisha niinuke, pisha niinuke kuanzia sasa. Aliyekaa anayenizuia, anayenipinga kwenye malango ya baraka, pisha niende. Unaomba kabisa, pisha niende, pisha niende, pisha niende. Usiombe tu katika Yesu kwa damu ya mwana kondoo, anayenizuia kuanzia sasa, katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo, anayenizuia kwa damu ya mwana kondoo katika Yesu. Sio ananipigia bado tena nipigie. Katika Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Na mtoto anasumbua. Tulia bwana. Kijinga hiki nacho kitoto katika Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Naye nyamaza bana wewe. Kwa damu ya mwana katika Yesu. Aliyekuzuia anasema tu huyu ni mle nyama tu ananisumbua. Sasa huyu ni kumla tu nyama huyu. Ananisumbua huyu. Analeta usumbufu, ni mle nyama. Lakini ukaweka usiri sasa, kaanza katika jina la Yesu nakuja. Shetani sasa anakuja huyu, anaweza akaja huyu kweli. Sasa katika jina la Yesu nakwenda, nakwenda kwa ulimwengu wa roho, nakwenda, nakwenda, nakwenda. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, na kwenda kwa namna ya kiroho. Shetani anaanza navamiwa. Sema kwa jina la Yesu. Sio hiyo sasa, sema kwa jina la Yesu. Kila anayenizuia namwangusha. Unanielewa sasa? Yaani hata angusha yako tu tayari kwa ulimwengu wa roho inasisimua. Inamfanya shetani atafute mahala pa kwenda. Ile namna yako. Wewe angalia mtete akidondoka mapepo, niende pale niseme katika jina la Yesu si utoke basi we pepo. Pepo toka. Toka, mimi Pastor Kevin niko hapa, atanizaba makofi. Wewe unaona tu mtu akipandisha hapo namna ya mtiti wake, saa nyingine wameenda vipande vya wanaume watano anawapeleka. Wameenda kadhaa anawapeleka. Ndio hilo sasa dude ambalo unapigana nalo sasa. Unajua raha yako vioni unavyopigana navyo, ndio maana hata omba yako unaomba tu, wewe mtoto kaa pale, mjinga mkubwa kaa pale. Ala, Yesu kwa damu mwana kondoo. Kwa sababu laiti ungefunguliwa macho uone unavyopigana navyo, hata mtoto umuongeleshi. Katika Yesu kwa damu katika Yesu kwa damu katika Yesu kwa damu mwana kondoo katika Yesu. Nitakupigia baadaye. Subiri kwanza. Na huyu msumbufu katika Yesu kwa damu mwana kondoo katika Yesu kwa damu mwana. Laiti ungeviona vilivyo kwenye ulimwengu wa roho, huyu uongei naye.
Maana Biblia inasema hivi, maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Neno bidii ina maana akimaanisha. Kuomba huku unashika simu hujamaanisha. Kuomba huku unasubiri mtu anipigie afu niende kumsikiliza nje, na nikimbia nje. Halo, niko kanisani, kwani usikii? We bado hujamaanisha. Kukaa uweponi mwa Mungu na simu ikapigwa huko uweponi mwa Mungu, ukachomoka ukaenda nje, tayari umetoka uweponi mwa Mungu. Kwanza kujiingiza tu uweponi mwa Mungu kuna gharama. Hutaki kuingia kanisani alafu simu ikaita ukaenda kupokea nje, ni ujinga wa kiroho. Kwa sababu unaondoka kwenye wingu la Mungu unaingia kwenye wingu la kibinadamu tayari, na ushatangaza vita hapo. Sasa unapoenda nje, kile kitendo cha kwenda nje ni kitendo cha kutoka uweponi mwa Mungu. Tulikamata mchawi mmoja alikuwa anaitwa Jeni. Akasema sio wakati mwingine kanisani tunafinya vitoto, vikianza kulia kuleta usumbufu, mzazi si anaenda kubembeleza nje, anasema ndo tunamvaa. Akija kurudi tena sio yule aliyekuweko, anarudi mwingine. Kwa kuna vitu vinatokea unapotoka toka nje. Ndio maana Yesu akasema uko nje kuna wezi, kuna wanyang'anyi. Ukiingia uweponi mwa Mungu ni utulivu, hutaki kutoka, kaa hapo hapo, tulia. Ukiingia uweponi mwa Mungu ili uendelee kusikiliza na Mungu. Na akasema kuna wakati mwingine tunawafanya watu wabanwe na haja. Wengine tukishindwa kuwafanya wabanwe na haja, tunachofanya tunawapiga nusu kaputi, analala mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Yote hiyo ni kazi ya shetani tu. Kuna wakati unakuta katoto kanalia, kumbe shetani yuko kwenye kazi zake, anataka kutoa uweponi mwa Mungu. Kisimu kinaita na mtu anayekupigia saa nyingine anataka kukusalimia. Ndio maana ukifika nje, nilikuwa tunakusalimia auntie. Unasema, haya niko kanisani nakutafuta baadaye, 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 baadaye. Nilikuwa nakusalimia mjomba. Okay, sawa sawa, nitakutafuta baadaye baadaye. Kumbe tu tayari ilikuwa aamshwe yule aliyekuwa kule Kigilagila Geturumo, au kama ana kiu ya kuongea na wewe akutoe uweponi mwa Mungu. Kuingia uweponi mwa Mungu kuna gharama. Kukaa uweponi mwa Mungu kuna gharama. Ukitoka uweponi mwa Mungu kuja kuanza tena kukaa uweponi mwa Mungu itachukua muda, na kuna vitu vitakuwa vimeshakupita. Kwa sababu ninavyoongea sina break, naongea namna Roho Mtakatifu anavyonishushia yale mafaili na aleta kwako na aleta juu yako ili awe uponyaji. Unapotoka yale mafaili uyapati, na kile ulichokipokea wakati sijakishindilia kisawasawa nacho pia kinaondoka. Ndio maana sisi enzi zetu wakati waumini kama wewe, enzi zangu niseme mimi, kwanza siti ambayo nilikuwa napenda nikae ya mbele. Kwa nini ya mbele? Ili nisiongeleshwe, akili yangu imwangalia mchungaji tu. Kwa nilikuwa napenda kukaa sana siti ya mbele. Na wakati mwingine nilikuwa, kwa sababu kanisa letu nigombania siti, kwa nilikuwa naweka hata mawe. Na wakati mwingine niko tayari Jumamosi nikalalie kanisani ili nikae ile siti ya mbele. Kwa mimi nalalia kanisani, nikilala kanisani nafunga kiti ya mbele. Wakati mwingine hata mamangu alikuwa anapenda kukaa siti ya mbele. Anachofanya pale unapokaa, nenda na hii kanga. Kwa hiyo nilikuwa natoka nyumbani na kanga, nafunga kiti changu, nafunga na kiti cha mama yangu, ili kwa ajili ya ulinzi hapo asikae mtu. Mtu akija tunakuwa mbogo, hapa pana mtu. Niko pale siti ya mbele. Kwa nini siti ya mbele? Ili kisitokee cha kututoa uweponi mwa Mungu. Sio unaweka taka simu kanatetemeka, zima kabisa, ingia uweponi mwa Mungu. Sio ukaweke pembeni, zima kabisa, kaweke pembeni kwamba saizi nataka nikae uweponi mwa Mungu. Ndio maana watu wa zamani wakitaka wakae vizuri uweponi mwa Mungu walikuwa wanaenda mlimani au sehemu ya jangwa ili kutafuta uso wa Mungu. Walikuwa wanajitenga ili wasichukue mambo mengi, wawe tu moja kwa moja hoja zao wanazipeleka mbele za Bwana, na wawe tayari huko uweponi mwa Bwana, wala shetani asikuchukue kwa namna yoyote ile. Anayenielewa angesema amina kubwa, ili kuta na vizuizi vianguke. Sema fire! Ukiingia nyumbani mwa Bwana umeingia. Ndio maana watu wa zamani Walikuwa wana desturi ili akae uweponi mwa Bwana. Unakuta hata nyimbo ambazo wanaanza au waombe mtu mwenye mapepo. Unakuta na kuabudu maana niwe Bwana. Anatafuta uwepo. Nikuitapo Bwana unashuka, unashuka. Pepo kagalagala hapo chini. Wanatafuta uwepo wa kumwombea. Wewe hujawahi ona watu wanaenda kabisa ili waanze kumwombea mtu, kabla hajaanza kuomba anaanza kwanza tuabudu. Pepo anagaragara chini basi tuabudu kwanza, tushikane kwanza, tumuite Roho Mtakatifu. Tumuite Roho Mtakatifu. Wanatafuta gharama ya kujiconnect na uwepo wa Mungu, kujiungamanisha na uwepo wa Mungu pana gharama. Ndio maana yule ambaye nimeanza naye tangu mwanzo mpaka hapa tulipofikia, kuna kitu kikubwa uko nacho kwa sababu umejiconnect tangu mwanzo mpaka sasa. Anayenielewa angesema amina. Sema kwa damu ya Yesu, sema naachilia moto. Si unanielewa? Tuko pamoja na Mungu. Sema kwa damu ya Yesu, anayenizuia na fyeka. Ukienda na spidi ya maombi ya namna hiyo na ukiri wa namna hiyo, hakuna ibada ambayo wewe utaambulia patupu. Kila ibada itakuwa imebeba muujiza. Kila ibada itakuwa imebeba muujiza kwa sababu unajiungamanisha moja kwa moja. Moja kwa moja. Okay, kwa mfano kama mimi hapa sasa nakuhubiria haleluya, alafu hapa napigiwa simu na subiri kidogo washirika. Subiri. Kuna mtu ananipigia, huyu ni mjomba kabisa. Nisipoongea naye tutapoteza undugu. Alo. Niko kanisani mjomba. Na tutaongea baadaye. Haya, haya. Sasa ndipo Yakobo sasa akaenda. Ndio wewe unavyonifanyia na ndivyo unavyomfanyia Mungu. Mungu wakati anaongea, wewe unasema Mungu subiri kidogo, nikamsalimia shangazi nje, ananipigia. Umeona unavyomkata Mungu? Ndio maana unavyorudi unarudi hemte. Nataka safari usirudi hemte hapa. Nasema tena neema ya Mungu izidi ndani yako. Anayenielewa sema fire. Pasua. Yaani usikubali. Kuna wakati Mungu anaongea hapo. Wewe Mungu subiri, endelea kuongea na hao wengine, mimi tutaongea tu. Ndio unavyofanyaga wewe. Wewe Mungu endelea kuongea na huyo mtoto kinani? Huyo mtoto bana tunavyomleaga, yani wewe nani? Tumpe biskuti. Muandalie kama unajua msumbufu, ingia na begi lako na biskuti. Kikilia mwambie tulia hapo, biskuti yako. Saizi niko uweponi mwa Mungu. Ndio maana makanisa mengine uingie na vitoto kanisani wanakuwa huko ili mtu awe hapa. Na makanisa mengine ushiki simu. Ukiona tu na simu unachukuliwa. Kwa sababu kuna mwingine kaingia kanisani ana simu ana chat. Unajua hapa yuko kwenye neno, kumbe shama. Ana chat hapa. Wewe nikitoka kwenye ibada tutakutana. Makanisa mengine huruhusiwi kabisa. Simu haitumiki kanisani. Kinachotumika ni Biblia. Hamna kusomea kwenye simu. Japokuwa ukisoma kwenye simu lile lile ndio lile lile kwenye Biblia, lakini hapana. Mtu yuko na daftari na Biblia. Daftari na Biblia. Na kuinuka inuka unaenda wapi? Niambia unaenda chooni ni hapo. Wako hapo. Tuna mashemasi sio wanakaa, wanasimama huko. Wewe si umetembea tembea. Wanasimama huko. Shemasi unatoka nje anakuambia arudi hivi baadaye. Saa ya maombi geti linafungwa. Ili asitokee yote akaleta buguza kwenye maombi. Saa ya maombi geti imeshatiwa loki. Anaingia hakuna. Saa hizi wanaomba huku ndani. Kwa nini? Ili uwepo asitokee wa kumtoa mtu kwenye uwepo wa Mungu. Na ndio maana kuna kanuni hata ya kukaa kwenye viti. Kuna makanisa mengine yani ni wakali, kama utaki nenda kwenu. Kaa mbele. Kwa nini ukae mbele? Ili asitokee atakaye kuja kutoa uwepo. Asitokee anaingia ingia mbele. Unaona kuna wengine nimechelewa huyu.
Kaenda mbele. Chelewa huyo. Zile zote zinawatoa watu kwenye uwepo. Kwamba mtu ili akae uweponi kuna namna fulani ya taratibu za ibada, taratibu za kanisani. Zote zile zinasaidia mtu ili akae uweponi. Wale watoto wamefungiwa huko kwenye darasa lao. Kimya. Mzazi utakutana nao saa ya ibada imeisha, unakutana nao mlangoni. Kwa nini? Ili mtu akae uweponi mwa Mungu. Na ukijijenga hivyo, neema ya Mungu na uombaji wako utakuwa ni wa tofauti sana. Na utajikuta ndani yako na maarifa. Ndio maana watu wengi hawana maarifa, kwa sababu muda wa kukaa uweponi mwa Mungu ni mdogo. Maarifa hayapo. Na ukiwa na maarifa una uwezo wa kumshinda shetani. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yoyote ambaye hana maarifa kuangamia ni rahisi. Anasema nimeliweka neno lako kinywani mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu linapokuwa ndani yako, kuna namna ambavyo unapokea neema ya ushindi ndani yako. Leo pokea ushindi ndani yako. Leo pokea uwezo ndani yako. Anayenielewa aseme amina. Kama unanielewa sema tena ameni kubwa. Piga Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Mwambie jirani yako usoni, mwambie kukaa uweponi mwa Mungu kuna gharama, kunahitaji utulivu. Unanielewa mwana Mungu? Inahitaji utulivu. Usiupoteze uwepo wa Mungu. Tulia. Usitoke kwenye uwepo wa Mungu. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Kuna wakati unatulia tu kwenye uwepo wa Mungu. Ukitulia kwenye uwepo wa Mungu utaona Mungu atasema na wewe. Alafu kadri ulivyotulia pale, ndio maana wanaopokeaga sana sana na kufunguliwa, na wengine wanaofunguliwa hata kabla ya neno ni wale waliojiandaa. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu la uzima linatoka kwa Mungu. Mungu hawezi kuleta jawabu la uzima kwenye maisha yako kama hukuandaa moyo wako. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la uzima linatoka kwa Mungu. Ili Mungu alete jawabu, umeuandaa vipi moyo wako? Sasa moyo unaandaliwa vipi? Mimi ninavyokuwa na kuhubiria ndivyo ninavyouandaa moyo wako. Saa ile ambapo naanza kuomba ndivyo ambavyo neema ya Mungu inavyozidi kushuka. Na unaona unapokea. Kwa sababu tayari moyo wako ushauandaa. Kwa hiyo yoyote anayeuandaa moyo kwa utulivu anaanza kabisa yuko na utulivu. Ndio maana ukifika umetoka huko umechoka, umefika hapo unaanza Baba Mungu katika jina la Yesu. Kwani ufanye hivi? Sio tafuta ukae uweponi mwa Mungu. Sasa ulishaomba, umejiombea kwenye hiyo nafasi yako. Alafu baada ya muda unachomoka tena. Uko dukani kwa Nuru pale labda. Una nanili. Baada ya tena ya muda umerudi tena. Umekaa. Kumbuka wakati unaingia uliombea hiyo nafasi yako kwamba Mungu nifanye nikae uweponi mwako. Ibada zina nidhamu. Ndio maana wenzetu wa Katoliki kuna nidhamu wanazoziweka zaidi. Hata ya kwenda yote ile ni nidhamu ya ibada. Tayari ile imekaririwa ile. Hata namna ya kuhutubia. Yesu mwema, amani ya Kristo Yesu mtukufu iwe nanyi nyote. Amin. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko na vyote. Amin. Twendeni kwa amani ya Bwana. Amin. Ile yote ni kutafuta ule uwepo, yani kwamba utukufu usiondoke. Anapoingia wote wanasimama, anaingia baba. Naye akiingia aingi. Kimya. Anaingia. Anaingia. Yote ile uweponi. Unanielewa? Yote ile nini? Uweponi. Ukikaa uweponi mwa Mungu alafu ukapokea mizinga ya kuangusha ukuta kama unavyoenda kuuangusha, Lazima uanguke. Lazima uanguke. Okay, kuna wakati mimi natoka nyumbani nakuja hapa. Vile wakati nakuja panaweza pakawa fulani hivi. Ile nikiingia tu nasema kama pamechange. Kwa nini? Kule nyumbani najiandaa kuja kanisani. Muda ule wakati najiandaa, sio najiandaa naangalia season, nasema watu wamekusanya nisikilize vipindi tu vinavyoendelea, nani anahubiri kule? Niko natafuta uwepo wa Mungu. Mungu, naenda kusanya watu wako. Nifanye kuwa sanduku la agano. Nifanye kuwa sanduku la agano. Kaseme na watu wako leo. Naomba pofu, nikiomba, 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 naingia kwenye gari. Naanza hii marama, hii marusha, iko naendesha hii kama hii marama, sededede, akarara, nafika hapo huyu hii marama, shidididi, hii maranda, ikata. Mungu nitumie hii marama. Ndio maana nikifika kwenye malango hapo, ile hewa tu inaanza kuchange kwa sababu sanduku la agano limekuja hivi. Sanduku la agano hili. Kwa nini? Ile ushajiandaa. Ushajiandaa kukabili ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unahitaji maandalizi, usiwe tu ni mtu. Chooni una ruti za chooni. Yaani umeingia kanisani ushatoka mara 7. Gonga na jirani yako. Mwambie umeingia tuone sita, yaani ushatoka. Ukiingia nata hapo hapo. Unasa hapo hapo, tulia tu hapo. Wewe ushaingia tayari, unaruti, mara ruti iende mbele, mara ruti iende, mara si, mara hivi, mara huku kule, mara huku kule, huyo hata la maana alipo ya. Mara hii unaingia nyumbani mwa Bwana, bahasha iko pale. Tena siku za nyuma hapa tuweke bahasha kule. Unaingia, chukua bahasha yako pale, tulia. Usikilize neno la Mungu. Usiharibu ibada. Kisimu ushakizima. Kama umeweka isizime, toa mlio. Ficha huko. Hata usione nani anapiga. Ukiona mimi ndo natumia simu kusoma, weka kindege. Kwamba muda huu mimi niko ibadani. Niko uweponi mwa Mungu. Kuna amani uweponi mwake. Kuna furaha uweponi mwake. Kuna manukato uweponi mwake. Ni heri kukaa uweponi mwa Bwana. Kuna raha na kuna faida na kuna kuhojiana na Mungu. Sasa ukiwa umetulia hivyo uweponi mwa Mungu, mimi nikiwa nahubiri, ule utulivu wako, Roho Mtakatifu anaanza kunipa mafunuo juu yako. Tena wewe ukiona umetulia hivyo, kitu kinachotokea, anga la mbingu yako la Mungu ninayemwamini anaanza kunisemesha cha kwako. Kwa utanikuta ninavyoongea naongea cha kwako. Wanajikuta unaanza kufunguliwa cha, unasema hivi vingine amevijuaje? Ni ule utulivu wako. Ndio maana mara nyingi wanaoguswa na kupona na kufunguliwa saa nyingine ni wageni. Kwa nini? Kwa sababu anapokuja dhamira yake sio dhamira ya wale waliozoea. Anapokuja anakuja nikae ibadani nisikilize neno. Anapozidi kusikiliza, anapoweka ule umakini, nguvu ya Mungu inashuka kwa ajili yake. Biblia inasema palikuwa pana mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda mrefu, anatokwa na damu kwa muda mrefu, kwa miaka 12 anatokwa na damu. Huyu mwanamke akasema moyoni mwake, alisema moyoni mwake akiwa nyumbani kwake kwamba nitatoka hapa nilipo, nitafika pale alipo Yesu, nitagusa pindo la vazi yake. Pale nitakapogusa naamini damu yangu itakauka. Alipofika pale alipo Yesu, Biblia inasema yule mwanamke akajipenyeza katikati ya umati wa watu, akafanikiwa, akagusa vazi la Yesu Kristo. Alipoligusa, Yesu alichosema akasema kuna mtu amenigusa. Hao wengine wakashangaa kwa sababu wako wengi. Wanafunzi wa Yesu wakashangaa wako wengi. Yesu akasema huyu aliyenigusa hajagusa kama wengine wanavyogusa. Yeye aliponigusa tu, Nguvu zangu zimetoka, zimemwingia yeye. Tunapokuja kwenye madhabahu tunakuwa tayari tumechajiwa. Yule aliye tayari anapogusa ile nguvu iliyojichaji ndani ya Pastor Kelvin, moja kwa moja inamwelemea huyo na kusababisha muujiza wa uponyaji, na kusababisha ukombozi kwenye maisha yake, na kusababisha ushindi kwenye maeneo yake. Kuna mtu ananielewa? Aseme amina, haleluya, glory. Tunapokuja kwenye madhabahu moja kwa moja ile nguvu ya Mungu iko ndani. Sasa ile nguvu ya Mungu haitendi kwa kila mtu. Ile nguvu ya Mungu inatenda kwa wale waliojiungamanisha kabisa. Na kujiungamanisha vipi? Tayari akili zao ziko hapo. Wanawaza tayari naenda kupokea, tayari nafunguliwa, tayari imani tayari wameshaziinua, wako tayari, hakuna aliyeinajisi imani yao. Ndio maana kuna wakati usipokuwa na utulivu wa ibada uko nje utakutana na mbwa mwitu. Mbwa mwitu atakachokufanyia atakwambia, hivi umesikia mambo mengine yanayoendelea? Umekuja kwa ajili ya ibada, utakutana nani? Na mbwa mwitu. Atakwambia hivi umemsikia Velo? Yaani kuna mambo yanaendelea. Velo ni mjinga mpuuzi. Alafu umejiandaa kwa ajili ya ibada, unaanza kusikia taarifa nyingine. Unapoingia huku ndani unamtafuta Velo, hivi yuko wapi? Unamtafuta Velo. Mara ya kwanza wakati unaingia, taarifa ya huyo Velo hukuwa nayo. Ulikuwa moyo wako ni kama ayala hayatamanivyo maji ya mto. Lakini baada ya kusikia ile taarifa, unaona hivi Velo mwenyewe kakaa upande gani? Ndio lile kule. Velo watu wanasema amen. Yaani watu wengine hata hizo amen si wanazitoeje? Kule ametokea mbwa mwitu amekunajisi. Ibada yako tayari imeshanajisika. Umeiharibu ibada yako baada ya kutoka nje. Kwa sababu huko nje kuna wezi, kuna wanyang'anyi. Huko nje kuna mbwa mwitu. Ni bora kutulia uweponi mwa Bwana. Nasema kaa uweponi mwa Bwana. Narudia tena, kaa uweponi mwa Bwana. Usikubali kutoka uweponi mwa Bwana. Usibadili kubadili mwelekeo, tulia uweponi mwa Bwana. Na utakapotulia Mungu atasema na wewe kwa habari ya wanaozuia nafasi yako. Anayenielewa sema achia nafasi yangu. Kuna mtu amenielewa leo hapo? Sema ameni. Haleluya. Kuna kukaa uweponi mwa Mungu ukatulia. Tulia kabisa uweponi mwa Mungu, tulia. Na usiruhusu macho yako usinzie. Kuna mmoja aliyesinzia. Mtumishi wa Bwana anahubiri yuko gorofani. Akalala kwenye maandiko matakatifu. Akaporomoka kutoka kwenye dirisha. Kakoko mpaka chini, kafa. Unalalaje uweponi mwa Mungu? Hautaki kulala. Kodoa macho yako yote. Uko uweponi mwa Mungu, sikia kutoka kwa Mungu. Yaani usifanye ibada yako ikawa ya kawaida. Shetani atakutumia katikati ya watakatifu. Kwa sababu shetani anatafuta mlango, unaweza ukawa mlango katikati yetu wa ibilisi kufanya kazi. Kwa hiyo ni vizuri sana kulinda nafasi yako, kwamba umetoka nyumbani umekuja kanisani una dhamira ya kusikiliza kutoka kwa Mungu. Linda hiyo dhamira. Usifanye hiyo dhamira ikaathirika. Na ukiingia kanisani usiruhusu mjadala. Ingia kanisani, anza kuomba. Rama shababa. Mungu ninaomba leo Bwana iwe siku yangu. Leo Mungu iwe siku yangu. Nimechoka na magonjwa. Iwe leo siku yangu Bwana. Iwe leo siku yangu Bwana. Baba nakuomba Bwana, nisamee Mungu. Nimefanya dhambi, nimefanya uovu. Mpaka kuhani anapoingia, wewe tayari moyo wako ushalainika kwa Mungu. Kuhani anakuwa hana shida ya kuelekeza neema ije kwako. Hana shida. Mungu ninaomba. Yaani ukiingia tu kanisani usikae, usiwashe simu. Ukiingia kanisani umekaa kwenye kiti chako, usiruhusu jirani aanze kusemezana wewe. Umekaa kwenye ibada, usiruhusu mtu asemezane na wewe. Unatulia tu kama uko kwenye chumba cha mtihani. Kimya. Nataka Daftari liko hapo, Biblia iko hapo. Ndio namna tunavyomtafuta Mungu. Tunaingia uvunguni kweli kweli. Tukija kutokea tuna neema zaidi ya vile ulivyotuona jana. Kwa sababu tuna muda mwingi ambao tumeingia uweponi mwa Mungu. Mimi leo niko hapa mapema. Nimeingia hapa mapema na bahati nzuri imekuwa hapa na watu. Yaani kulikuwa kuna binti mmoja. Nikamwambia wewe nenda zako katafute ndani yako. Niache. Nikaingia mwenyewe hapa nikaanza kuomba mwenyewe. Kimya peke yangu. Naanza kuiandaa ibada. Omba. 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 Nikaomba. Omba. Omba. Nilitumia muda mwingi sana leo niko hapa. Omba. Nilipomaliza nikaingia huko wanakojenga. Nikaanza kufanya ukaguzi wangu. Nikaangalia, nikaanza kuomba. Omba. Nikatoka hapo, nikakaa pale. Nikaanza kuwaza, natafakari uwepo wa Mungu hapo. Ndani ya uwepo wake natafakari nini kifanyike huko ndani. Naangalia. Hata mawazo tu yanayokuja ni mema. Tayari si uko uweponi mwake. Tayari hakuna anayekutia dosari. Neema unajikuta tu. Nimetoka zangu hapo nimemaliza. Nimekaa pale. Nikawa namfundisha mtu pale, nikamfundisha, nimefundisha pale, nikamaliza, nikakaa na watu, huyu nimeenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nimejiandaa haraka, huyo nimerudi kanisani. Niko hapa. Ni furu uwepo hapa. Kwa sababu sijapoteza muda popote. Furu uwepo hapa. Kwa ndio maana hata nikiwa naongea unasikia kama ndani kunachemka. Kwa sababu huyo anayeongea na wewe tayari aishajichemsha. Kwa hiyo hapa anaambukiza moto kwenye mkaa mwingine. Leo pokea moto uwe juu yako kwa jina la Yesu. Wewe pokea moto uwe juu yako kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kila aina ya ukuta, kila aina ya kizuizi leo dondoka. Leo napasua anayenizuia kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia sasa vizuizi vyote ninaviondoa, naondoa, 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 naondoa vizuizi kwenye biashara, vizuizi kwenye kazi, vizuizi kwenye ndoa, kwa damu ya Yesu. Anayenizuia nasambaratisha kuanzia sasa. Vizuizi nilivyowekewa kwenye mahusiano kuanzia sasa nasambaratisha kila aina ya kizuizi. Kuchukiwa, roho ya kuchukiwa, roho ya kuchukiwa, roho ya kuchukiwa, leo naipiga, leo naipiga. Ewe roho mbaya iliyoingia ndani yangu inayonifanya nichukiwe, inayonifanya nichukiwe, leo naisambaratisha. Sambaratika, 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 sambaratika. Roho ya kuchukiwa, sambaratika, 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 sambaratika. Roho ya kuchukiwa, roho ya kukataliwa, roho ya kuchukiwa, sambaratisha, enda kusambaratisha. Raka pasatata. Roho ya kuchukiwa, roho ya kukataliwa, roho yoyote ambayo nimetupiwa, roho ya kuchukiwa, roho ya kukataliwa, yule mwenzangu aliyepandiwa, roho ya kunikataa, roho ya kunichukia, mahala popote alipo, linasambaza moto, linaachilia moto, linasambaza moto. Raba shetetete, raba baba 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 shetete, linaachilia moto, linang'oa roho ya kuchukiwa, roho ya kukataliwa. Yule anayenichukia kama amepandiwa roho ya kunichukia, leo naondoa, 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 naondoa. Hebu sema naondoa, naondoa. Sema tena naondoa kwa jina la Yesu. Nani anaona amefyatua kisawasawa? Kwa nini uko uweponi mwa Mungu? Utulivu unakupa nafasi ya kuuvamia ulimwengu wa roho. Kwa sababu ukiondoka unaondoka kama tayari mtu aliyeandaliwa. Ukianza kuomba unaomba kama mtu tayari aliyeandaliwa. Lakini ukitoka nje ukarudi tena hujaandaliwa, unaanza kujitafuta katika Yesu, katika Yesu. Hata hujui wenzako wanapiga nini. Wenzako sasa tunapiga msoma, wewe unaingia unaanza unasikilizia hivi. Anapiga sana, ametaja wapi? Ametaja wapi? Ametaja Manzese, Manzese ni Msoma. Sema amina. Sema kwa damu ya Yesu, kila kizuizi kinacho Nizuia, iwe ni magonjwa niliyowekewa, iwe ni udhaifu niliyopandiwa, leo nateketeza. Iwe ni roho ya kuchukiwa niliyowekewa, iwe yule anayetakiwa kunipenda amewekewa maroho ili akiniona anichukie, ninatangaza sahi kule kule aliko na ukamata moyo wake na amuru moyo amka, moyo ni wazie mimi tu, kwa jina la Yesu. Sema amka, amka, na uamsha moyo, na uamsha moyo, na uamsha moyo. Sema ewe moyo, sema tena amka, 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 niwazie mimi tu. Ninang'oa lilo ulilowekewa la kunichukia, leo nalivunja, leo nalivunja, leo nalivunja, leo nalivunja kwa damu ya Yesu. Naondoa ukuta katikati yetu, naondoa chuki katikati yetu, ondoa sasa. Rabaseketete rakaparamashetetete rabababasetetete rekataramasekete ikaparamashetetete yakaparamasapapapa ekaparamashetetete ikamandaramaseketeredede yakaparamashatatata. Leo nimefunga kwa ajili yako, ninaporomosha moto ikapasatatatata. Anayekuzuia akuachie, aliyekamata nyota yako iachie, aliyekamata biashara iachie. Ikaparamashetetete oriabashatatata ikaparamashetetete imashapapapapa oriamasantoromosayata ikamandaramosandaramosakapa hey, kapa oriamasantatatata. Ninakwenda kinyume sasa, ninawapiga wanaonizuia, wanaozuia biashara, wanaozuia mahusiano, wanaozuia mambo yangu. Ikamandaramashetetete oriamasatatatata oriamashatoromosakapa. Ninaachilia moto imakaparamashata. Imeandikwa, huwafanya malaika zake huwa upepo, watumishi wake huwageuza kuwa miali ya moto. Linageuka na kuwa mwali wa moto. Ikaparamashetetete oriamashatatata ikamandaramashetetete. Anayenizuia, anayezuia biashara, anayezuia pesa, anayezuia uchumi, anayezuia kazi, anayezuia ndoa, anayezuia mipango yangu, leo naachia moto. Ekaparamashetetete oriamasatatatata. Ninatuma moto kila anayezuia, wewe unayezuia, wewe unayezuia ili nisiinuke, ili nisifanikiwe, leo shambuliwa, leo shambuliwa. Sema fire, shambulia. Mbona hata omba yako, kwa sababu umeshauelewa uwepo wa Mungu, hata omba inabadilika. Neema ya Mungu nakuta inaongezeka. Ukikaa sana uweponi mwa Mungu, hata Roho Mtakatifu anazidisha mahusiano, na Roho Mtakatifu anazidisha ukaribu, na Roho Mtakatifu anaimarisha pendo kati yako wewe na yeye. Ukikaa uweponi mwa Mungu, Roho Mtakatifu analiimarisha agano. Ukikaa uweponi mwa Mungu, Roho Mtakatifu anakufunulia zile siri zote za Mungu. Ukikaa uweponi mwa Mungu, kukaa ni kutulia. Tulia. Kija kanisani una kiu sana na maji, andaa kopo lako, weka hapo. Bahasha yako iko pale. Yaani kisikutui unasema ndaamka hapa mpaka nimemaliza taratibu zote za ibada. Ndio naamka. Kaa kabisa. Na unalava nafasi ambayo mwingine hata kuuliza kijinga jinga. Ukikaa nyuma kule mwingine atakuuliza tu kijinga jinga, anamwambia Tuntufie mwenyewe ndio huyo hapo, huyo ndio Tuntufie. Utazani umekuja kuwajua kina Tuntufie, kumbe umekuja kusikiliza habari njema ziletazo wokovu. Wana wa Mungu sema amina. Wana wa Mungu haleluya. Wana wa Mungu wawe dhahiri kuanzia sasa. Neema iongezeke kwa wana wa Mungu. Baraka iongezeke kwa wana wa Mungu.
Sema kwa damu ya Yesu ninaagiza aliyenifunga aniachie, anayenichezea aniachie, aliyeiba nyota yangu aiachie, aliyeharibu maisha yangu ayaachie, aliyenilani kwa miungu ya kwao ninaagiza hiyo laana haitanitafuna, haitanitafuna kwa damu ya Yesu. Ikiwa kuna mtu yoyote nilikuwa na ugomvi naye akanitamkia maneno mabaya yakasimama kuwa kizuizi, leo ninayafuta, leo nayafuta, leo nayafuta maneno mabaya yote niliyotamkiwa leo hii nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe jini, ewe joka, ewe pepo, ewe mzimu unayenitafuna kwa sababu ya maneno niliyotamkiwa, leo nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninainua mambo yangu, ninainua biashara, ninainua kazi, ninainua nyota. Ninaona vitu vinainuka. Sema nainua, sema tena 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 nainua. Ya baba shetetete, ninaona neema ya kuinua vitu hapa. Rabababa setetete, ikamanderebo sakapa. Biashara inuka sasa, ndoa inuka sasa, kazi inuka sasa, huyo aliye mzima anainuka sasa. Hebu sema nainua, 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 nayainua mambo yangu, inua, inua, inua. Yaliyozikwa, wamezika biashara, wamezika eneo lako la kazi, wamezika jina lako, wameharibu vitu vyako, wamekuzuia, wameapa hautafanikiwa. Leo na mimi na hapa, fanikiwa, fanikiwa, fanikiwa. Yakapasatata, penya sasa, penya kama unavyojihisi, penya kama unavyojihisi. Huyo anapenya, huyo aliyezuiliwa anapenya, huyo aliyezuiliwa anapenya. Hiyo mikono inarudishwa, hiyo nyota inarudishwa, hiyo nyota inaegeshwa. Penya, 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 penya. Yakaparamasete yabashatatata. Huo moto umewaka hapa, huo moto umewaka hapa, huo moto umewaka hapa, huo moto umewaka hapa. Hiyo neema imetembea kwako. Imashatatata yekaparamasete oriabashatatata. Hebu sema napenya. Yeah! Yes! Imora masekata imakataradakato baraba. Unapenya. Hiyo hali unaoisikia sio peke yako, hata mimi naisikia. Huo mungurumo sio peke yako, hata mimi mwenyewe nausikia. Hiyo hali sio ya kwako mwenyewe, hata mimi mwenyewe naisikia. Hao waliokuzuia unapenya, penya, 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 penya. Wale wafanyabiashara waliokwama, nasema piga hatua. Walichukua nyayo zako, leo waziachie. Walichukua nywele zako, leo waziachie. Walikufunga nguo yako ya ndani, leo waiachie. Walichukua jina lako wakalifunga mahala, leo jina lako liachiliwe. Hebu sema achia, penya. Yarabasi yakaramashalala. Mbona hali yako? Sema napenya. Sema tena napenya. Nainuka. Wanaonizuia niachie, niachie. Wao wanayeshindana na mimi, mimi Kevi, taja jina lako. Wao wanayeshindana na mimi Kevi, wewe imeandikwa ashindanaye na Bwana atakuwa si kitu kabisa. Wewe unayeshindana na mimi, ninaagiza, kwa sababu sio mimi bali Kristo yuko hai ndani yangu. Huwezi kushindana, huwezi kushindana, huwezi kushindana, huwezi kushindana. Leo napenya, mambo yangu yaachiliwe, biashara ziachiliwe, kazi ziachiliwe, nyota yangu iachiliwe.
Potea, iachiliwe leo. Sema njoo, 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 njoo. Yule alienda mbali na maisha yako, alienda mbali na maisha yako, aliyekukataa, aliyekuchukia, sema njoo. Shakapa yeketerelelelele shapapa yakaparamasetete. Ninatuma moto kila mahala, na ikamata mashariki kwa ajili yako, na ikamata kaskazini kwa ajili yako, na ikamata magharibi kwa ajili yako, na ikamata kusini kwa ajili yako. Yakaparamashetetete rabababababa. Mara popote alipo, moto ufuate, moto ufuate. Hande kuja, njoo, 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 njoo. Hey, hey, hey. Taja jina lake, taja jina lake. Yakaparamasetete. Wote waliopotea kwenye maisha yako, wote waliopotea, wote waliopotea, mioyo yao ikose amani kule waliko, waanze kuwaza, na kila vizuizi tunaviangusha, kila vizuizi tunaviangusha leo. Njoo yale mafanikio, wateja wangu, taja wateja wako. Hey, hey, na wale wanaowajua ishakapa hey, kapara mama mama, hata kama wanatokea mkoa, hebu taja wa mkoa, waamshe kule kule. Shatatata yakaparamasetete yakaparabababababa. Taja, taja, taja wanaotokea Mozambiki, wanaotokea mara popote, leo nawaamsha, leo nawaamsha, leo nawaamsha. Wale walioahidi kuniinua leo nawaamsha. Hey, kaparamashetete. Yule mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano na ana nia njema na mimi, moyo wake umeshikwa, leo nauamsha. Amka, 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 amka. Ima kaparababa. Kila bibi anayekuzuia wewe, bibi unayemzuia wewe, mjomba unayezuia wewe, binamu unayezuia wewe, mizimu yako inayozuia, leo achia huyo huyo. Shatatata yeketererererere. Huo moto umewaka, hivyo viti ni moto, hali ya hewa ni moto, ardhi ni moto, mahali hapa ni moto. Huyo anaachiwa, huyo anaachiwa, huyo aliyekimbia, huyo anaachiwa, huyo aliyekimbia, huyo anayekukataa, huyo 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 saizi anakimbia. Oh, imekamatwa mikoa, imekamatwa wilaya, zimekamatwa mitaa, imekamatwa. Hebu sema njoo. Wangapi wana amani? Alikuja hana amani, sasa ana amani. Alikuja hana amani, sasa ana amani. Alikuja hana amani, sasa ana amani. Kimbia alafu unapita hapo. Ulikuja una amani, Mungu wape amani. Penya, penya, shekata yekata kerata. Ulikuja una amani, Mungu amekupa amani. Yekata rebosa, yekata rebosa. Ulikuja una amani, Yesu amejua kukupa amani. Ikamanderekata imokaradeta yederekata yekataradota. We penya kama tayari, nenda penya shekete. Ulikuja una amani, Yesu amekupa amani. Yekataradota imakaradota heka imashetetete yeka. Mungu akazidi kukupa kichoke. Pokea kicheko. Imakaradota hey, kaparabosekete. Ziki yako imekoma, msiba wako umenyamaza. Inuka sasa uangaze, maana nuru ya Bwana imekuzukia. Mataifa wataujia mwangaza wako, mataifa wataujia mwangaza wako, na ishara na matendo makuu ya Mungu yataambatana na wewe, na kila atakayekuona atakuita heri. Uwe heri kila mahala, uwe heri kila usimamapo, uwe heri kwenye biashara, uwe heri kwenye ndoa, uwe heri kwenye mahusiano. Pokea baraka ya Bwana inayotajirisha, ambaye haichangamani na huzuni. Aliyebarikiwa sema amen. Wow. Mimi na amani iliyozidi, sijui wewe. Nahisi kuna mahala tumegusa pindo la vazi la Mungu mwenyewe. Amenifanyia amani.
Amekufanyia na wewe pia amani. Kamata sadaka yako ya furaha kabisa. Ukiondoka hapa, ondoka kifua mbele kwamba ziki yangu imekoma.